Ukiwa na nguo na ukaona imepotea kwa mazingira usiyoyafahamu, nguo yako wanapoichukua wachawi, kazi yake ni kwenda kuitia nuksi nguo yako, iwe ni kitenge, iwe ni nguo yoyote, iwe ni ya ndani imebebwa yoyote, wanachoenda kukufungia kwenye gereza, wanakuingiza kwenye gereza linaloitwa nuksi. Tafasiri ya vazi ni roho ya mtu, na ndio maana light akivaa nguo yake pale, unaweza ukamfahamu kwamba huyu ni lightness, lakini akitembea uchi hutamuelewa kwa haraka. Kwa hiyo vazi ni utambulisho wa mtu, na ndio maana hata wale wale ambao ni makahaba mara nyingi wakivaa vile viungo vya hivi, yani moja kwa moja utambulisho unaomtambulisha kwake unaonyesha kwamba huyu ni kahaba. Kwa hiyo vazi husimama kama utambulisho au nafsi ya nani? Ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo wachawi wanapoishika nguo yako, wanapoenda kwenye miungu yao ya madhabahu, miungu wa kwanza tuliona Jumapili, wanaenda kwa maskari wanaoitwa mmoja wapo joka. Joka lipi? Nzoka. Ikitemewa sumu, hata kama umevaa vizuri unaonekana kwa watu kama vile wewe kituko tu. Nuksi. Kwa hivyo ni vifaa ambavyo wanavitumia wachawi, wakichukua leso yako, gauni, kitenge, mtandio, na wamama wengi. Na ndio maana unaona watu wengi wanateseka kwa sababu wamama wengi, wanawake ndio waliopewa nyota ya kusababisha mafanikio kwenye familia. Na ndio maana ukioa mwanamke ambaye hana nyota, ukoo wenu hata kama mlikuwa mna utajiri, mnaweza mkafilisika wote kwa sababu ya mwanamke aliyeingia kwenye nyumba na hana nyota, ana nuksi tupu. Na unaweza ukaoa mwanamke kweli ni masikini, akiingia tu unashangaa Mungu anafungua milango ya baraka, mnabarikiwa. Kama muamini Mungu, kama uniamini, kamuulize Mungu. Wakati anambariki Adamu na Eva alimwambiaje? Kabla hajapatikana huyu aliyeitwa nani? Aliyeitwa nani? Eva. Adamu alipewa kuilima bustani na kuitunza, alipewa kufanya kazi, lakini anayesababisha baraka alikuwa ni mwanamke. Na ndio maana leo hata kama kijana angekuwa bachelor kiasi gani, angekuwa anaitwa kama Diamond. Na kuambia kufanikiwa ni ngumu. Pesa zake na utajiri wake haumpi heshima. Lakini kwenye Mithali 8:17 na 18 anasemaje pale? Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima, utajiri na heshima viko kwangu. Unakuta ni kijana hata kama hana pesa kiasi gani, haimpi heshima, kwa sababu mwenye kuitunza heshima hayupo, ambaye ni nani? Ni mwanamke. Yesu alipomtengenezea Adamu mwanamke, nini kitokea? Anamwambia nendeni mkazae mkaongezeke. Baraka ya mwanaume imefungamanishwa na mwanamke. Na ndio maana mwanamke akiwa mzuri, akiwa mtunzaji vizuri, maisha ya watu hawa wawili wanafanikiwa. Na mwanamume akiwa kinyume na mwanamke, kufanikiwa ni ngumu. Nani ameelewa hapo?
Amen.
Kufanikiwa ni ngumu. Vivyo hivyo mwanamke akiwa kinyume na mwanamume ni ngumu pia. Baraka zimeamuliwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo mchawi anapoikamata nguo yako, na ndio maana yule mwanamke kahaba, yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka 12, alisema tu nikishika vazi la Yesu, vazi la Yesu, vazi la Yesu, damu yangu itakoma. Na ilikoma kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu vazi lilikuwa likimtambulisha Yesu. Maanake vazi lina nguvu. Vazi ndio linamfanya mtu apendeze, aonekane sura yake ni nzuri. Ngoja atembee uchi, unamhitaji sikitaa. Kwa hiyo vitendea kazi wanaovitumia vya kwanza, mchawi hatafuti nguo ya mtu mwingine, anatafuta ya kwako.
Ya kwako. Namba 2, ukiona kwenye ulimwengu wa roho umepigwa risasi na damu imetoka, maana mchawi huwa wanatumia damu kwa namna gani? Ile damu inapotoka, maana yake unatangaziwa hukumu ya kifo. Hukumu ya nini? Ya kifo. Wengi wao wanaamkaga wanakuta ana alama na hajui imetoka wapi na damu imetoka. Maana yake kuna mchawi alikukalia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona kwenye ministry nyingi, kwenye makanisa mengi, wanaoanguka na mapepo ni wanawake, kwa sababu ndio nyota ya mwanamume. Shetani, Biblia inasema Adamu hakudanganywa kwenye bustani ya Edeni, aliyedanganywa ni mwanamke. Kwa nini? Mwanamke akisimama imara ni mlinzi. Mwanamke analeta utajiri. Mwanamke anajua kuileta heshima ya mwanamume. Biblia inasema.